Kwa hivyo tende pengine ni sunna, sio pengine ni sunna kufungua mwadhini na tende. Lakini utakula haba moja mpaka haba tatu. Zaidi ya haba tatu usile. Usiseme leo wafanya vishete vya tende, sijui wafanya keki ya tende. Unajua kuna keki mpaka za tende, kuna vishete vya tende. Kwa hivyo haba moja mpaka tatu waweza kufungulia mwadhini, halafu kaangalia vyakula vingine. Halafu asali ni tiba nzuri sana, lakini ni moto katika mwili wa mwanadamu na huenda ikakutoa mimba. Nyama ya kuku ni moto, nyama ya mbuzi ni moto, papayo linalegeza kizazi, naweza kukutoa mimba. Nanasi moto zaidi kushinda vyakula vyote ni nanasi. Nanasi ni baya sana kwa mtu mwenye mimba changa. Biringani, ili mijiboga hii, sije ukasema unitamani supu leo, basi watengeza na carrots na nini na nini, ukatia na nyama ya kuku pale ama nyama ya mbuzi, ukasema leo wala bakuli zima wana bakuli la supu, hiyo ndio futari yako.
Moto juu ya moto.
Hebu tafadhali mpenzi wangu weka kando hivi, mimba bado ni changa. Halafu kunde zenyewe zile nyekundu ambazo zatengezewa bajia. Sasa bajia wakati wa mwezi wa Ramadhani huwa ni katika chakula kizuri cha kufungulia mwadhini, watu wapenda, na chatine chake kizuri cha ukwaju, watia na masala, basi mara mnaona kama mate ya kudondoka. Bado kufunga lakini. Halafu na kunde za sukari. Wengine wapenda wakati wa Ramadhani kupika hizi kunde za sukari, basi wewe utaepukana nazo.
Kupika.
Halafu vyakula vinavyotoka baharini. Unajua ukisema chakula cha baharini mwanamke ayuaruka samaki. Mimi nitakwambia kamba, papa, ngisi, jodari, tafi, pweza, hivyo vyote ni vyakula moto vya baharini.
Samaki. Pweza.
Kwa hivyo ikiwa utaweza kutumia samaki tangu peke yake, hizi kina jodari, kina nani, kina nani, hawa kidogo waeke kando mpaka mimba ikifika miezi 5 kula utakacho.